Mishahara. Abrahamu aliteremka. Alipoteremka alienda Afrika. Afrika tuko na suluhisho. Kule Madagaskar kuna kijana mmoja daktari amepata dawa ya korona ya mitishamba na ameponya watu wa Madagaskar, na kuna mahesabu yote ya watu waliopona kwa kunywa ile dawa yake, na wamefanya research scientists wa Madagaskar, Afrika huku, wakakuta hiyo kitu inaponya. Alipoanza kuuza, United Nations World Health Organization, shirika la afya ulimwenguni, limesema hapana, hawezi pitisha, maana wanadharau vitu vinavyotoka Afrika. Abrahamu alipoteremka alihitaji Afrika, na ulimwengu umeteremka. Korona imeteremsha mataifa makubwa, imeteremsha wa China, imeteremsha wa Amerika, masuperpower wameteremka, wa Italiano wakumeteremka, kule Uingereza hata prime minister wakateremshwa, wote wameteremka. Imeteremsha matajiri, korona imeteremsha, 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 imeteremsha wanaojiweza, inateremsha kila mtu, imesawazisha watu wote. Abrahamu alipoteremka alihitaji Afrika, akaja Misri. Sikiza, wakati uchumi umeteremka, yule mtu wa Mungu Abrahamu akaanza, alipoteremka sasa ako chini, ameenda Misri. Alipoteremka katika nchi ya Misri, akiwa njiani katika kuteremka kwake, ameshuka, kiwango chake kiko chini, hana uwezo wa kulisha jamii. Akatoka kuenda kutafuta Afrika kule Misri, ameteremka. Katika kuteremka, jambo la pili alifanya, Biblia inatuambia ile njaa ilikuwa kali mno. Ndio ujua haikuwa hali ya kawaida, ilikuwa kali mno. Uchumi ulifika chini, ya kwamba mtu wa Mungu ako chini. Akaanza kupanga njama ya vile atamudu maisha akiwa kule chini. Na hata sasa kuna watu wanapanga njama wakiwa kule chini. Abrahamu akapanga njama ya kuishi, akapanga njama, kwa Kiingereza he schemed how to survive akiwa chini. He schemed, akapanga hila ya kuishi. Akaambia mke wake, useme wewe si mke wangu, useme mimi wewe ni ndugu dada yangu, ndio niweze kuishi. Unaona, hata sasa katika hali watu wakiwa hali ya chini huanza schemes, wanaanza hali ya kutafuta vile watasurvive bila kumuangalia Mungu. Katika hali yote sioni mahali Abrahamu ameomba, sioni mahali anaita Mungu, anapanga njama. Wajua, ukikosa kuweka Mungu utaanza kupanga njama ya jinsi utasurvive katika hali ya kuwa chini. Abrahamu akapanga njama ya vile asiwawe aendelee kuishi. Akaenda Misri, ndoa yake inatishika. Unajua hata sasa wakati shida ziko ulimwenguni, shida ziko katika uchumi, shida za kifedha zimeingia kwa ajili ya changamoto tulilo, hii janga ambalo tuko nalo, janga hili limeleta shida, hata ndoa zingine zinatishika. Rafiki wa Mungu ndoa yake ilitishika, ndoa ya Abrahamu ikatishika. Wakati chakula hakuna, ndoa inaweza tishika. Na ndiyo nasema Mungu atatuokoa, na anapotuokoa, Mungu aliingilia kusave, kuokoa ndoa ya Abrahamu. Mungu aliingilia kuondoa mtu wake kule chini, maana Biblia inasema Abrahamu mke wake amechukuliwa na Farao. Mungu akaingilia akamuokoa mke wake, akaondoa shida ya ndoa, akaondoa shida ya chakula. Farao akaamrisha huyu mtu atoke. Si mtu wa kukaa chini, si mtu wa kukaa kule shimoni, si mtu wa kukaa pale chini kiuchumi, si mtu wa kukaa katika ile hali ya ukosefu, si mtu wa kupungukiwa hivyo. Farao akaamrisha atolewe, aondoke. Na Biblia inakuambia Mlango wa 13 kifungu cha kwanza.